Klabu ya Singida Black Stars ambapo wachezaji wake takriban watatu wameamua kubadili uraia.
Aliyokuwa winga wa zamani wa klabu ya Yanga pamoja na Simba Bernard Morrison, ambaye pia naye aliweka wazi, bila shaka hakuchukua hatua zozote, lakini aliweka wazi na akionyesha nia ya kutamani uraia wa Tanzania.
Bernard Malot. Kwa mujibu wa IFFHS, International Federation of Football History and Statistics ya nchini Switzerland huko imetoa takwimu kwamba kwenye ile listi ya ligi bora Tanzania bana tumepanda NBC Premier League mpaka kutoka nafasi ya sita ambayo tulikuwepo mpaka namba 4 kwa mujibu wa IFFHS. Pengine hii labda inaweza ikaleta effect gani?
Cha kwanza kwangu mimi nasema ile ni opinion yao kama ni taasisi ya nini, ya taasisi ya mpira.
Yeah. Hapo hapo nadhani pia kuna maua tunatakiwa tumpe sana rais wa shirikisho la mpira TFF Wallace Karia.
Na nilikuwa nakuja huko kongole ziende kwao. Kwa watu tunapokuwa tunapiga kelele ligi imepanda, tumefanya nini? Hawa watu huwa wasemi sana, wazungumzwe. Mimi bahati mbaya sana nasikitika kusema hili. Leo hii watu wapo bize kuikosoa kamati ya masaa 72 ya TFF, wako bize kumkosoa Rais Karia, sijui amemfungiaje Manara, amefanya hivi, lakini hawako bize kusema project ambazo zimefanywa na TFF kupitia Kigamboni pamoja na Tanga.
Real Madrid anamchapa mtu 5-1 RB Salzburg.
Alizungumza kitu kimoja akasema hivi, inawezekana leo mnaniona hapa nikiwa sina naniliu, sina uhakika kwenda kucheza fainali ya UEFA, lakini nawakumbusha, hebu tukutane kwenye fainali pale Allianz Arena pale Ujerumani kwa ubora.
Ya UEFA.
Feyenoord akiwa nyumbani ya Vincent Kompany katika mechi ambazo unatamani kumuona akionyesha ukubwa wa Bayern Munich, ndio mechi ambazo
Naam, ni siku nyingine tena Januari 23, popote ulipo mtazamaji wa FGA TV, karibu sana katika Sports Recap, wasaa kuangazia taarifa na matukio ya kimichezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ilivyo ada, basi tunakutana hapa kila siku kujuzana yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri viwanjani, na kubwa zaidi kwa hapa nyumbani kwa siku ya leo tutaangazia sakata la wachezaji wa Singida Black Stars kuamua kubadili uraia na kuwa raia rasmi wa Tanzania. Tutaligusia hili katika matokeo chanya pamoja na hasi, lakini pia huko barani Ulaya tutaangazia michezo ya UEFA Champions League ambapo kwa siku ya jana michezo mingi kwelikweli imecheza, lakini kubwa zaidi vigogo wengi wameangukia pua. Tutaligusia hili kiundani zaidi, ni kusitu ungana na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Victor Lusega, nipo na Kipo Benedicto ambaye yeye atakupitisha katika uchambuzi wa yale yote ambayo tutajadili kupitia hapa hapa FGA TV. Karibu. Sasa tuanze uchambuzi wa taarifa zetu rasmi kutokea hapa nyumbani Tanzania, ambapo tukianza kutokea pale Singida katika klabu ya Singida Black Stars ambapo wachezaji wake takriban watatu wameamua kubadili uraia na kuwa rasmi raia wa Tanzania. Wachezaji hao ni Mohamed Kamara pamoja na Arthur Bada pamoja na Emmanuel Keyekeh. Tuko hapa kuliangazia hili pengine ni kama habari ya kushtusha hivi Kiepo.
yeah, of course, na jaribio la baadhi ya raia kutaka kubadilisha uraia wao na kupata uraia wa Tanzania pengine alijaanza msimu huu. Nakumbuka aliyokuwa winga wa zamani wa klabu ya Yanga pamoja na Simba Bernard Morrison, ambaye pia naye aliweka wazi, bila shaka hakuchukua hatua zozote, lakini aliweka wazi na akionyesha nia ya kutamani uraia wa Tanzania, pengine aje siku moja apate nafasi ya kuichezea timu ya taifa Tanzania.
Bernard Malot.
Kuna fakta nyingi ambazo zinapelekea watu kuhitaji kuona nafasi kubwa ambayo wanaweza kuipata kwa mchezaji, kwa maana ya kwenye karia ya mchezaji. Kwa taifa kama Ghana kupata nafasi ni ngumu sana, kwa sababu tayari wameshatengeneza status kubwa na wachezaji wengi sana wakubwa ambao wanacheza nje. Wapo kina Thomas Partey, wapo kina nani yule wale kina William mmoja nani kati ya Nico na yule kakake ndo ambaye
Ghana. Kakake Nico Williams.
anachezea Ghana. Yes. Kwa sasa ni kitu ambacho kizuri kwetu sisi kama taifa ambao tumeendelea kuwavutia baadhi ya wachezaji kuona ni nafasi yao muhimu ambayo wao wanaweza kuitumia kuitumikia timu yetu ya taifa Tanzania. Lakini kwa mpango mwingine unajua ukadi mgeni akiona kuna chance ya kuweza kuja kupata nafasi katika hiyo timu, bila shaka hiyo ni alama kwa wachezaji wetu wazao, ni kitu ambacho kinawakumbusha wachezaji wamekuja wamecheza katika michezo kadhaa ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Pengine kwa Mohamed Kamara Ukiangalia Emmanuel Keyekeh, Josephat Arthur Bada, hawa at least wana msimu mmoja tu, ndo msimu huu wa kwanza kabisa kwenye ligi kuu NBC Tanzania Bara, lakini tayari wameshaona kwamba kumbe huku ndani kuna nafasi.
Mm. Mm. Mm.
Zamani tulikuwa tukisema wachezaji wetu wazawa hawajitumi, ni kama tunakuwa tunawaonea na watu wengi wanapiga makelele, hatuheshimu wazawa, hatuheshimu vya kwetu.
Tunawakosea. Mm.
Lakini kimsingi hata angalia tu wachezaji hawa wa kigeni, anaweza akaja mchezaji wa kigeni akamkuta mchezaji mzawa kwenye timu ndo alikuwa mwenye namba, lakini unapoenda kwenye competition ya namba unakuta mchezaji mzawa anapoteza ile mentality ya kupambana, anapoteza nafasi yake kiurahisi.
Mm.
Kwa hiyo wageni wanaona kumbe tukipambana chance ipo hapa na sisi tunaweza tukapata nafasi. Kwa hiyo ni alama tosha ya kuona kwamba wachezaji wetu wazawa wanapaswa kufanyaje?
Mm.
Kujituma. Of course kwa sasa ni mjadala umekuwa mkubwa.
Mm.
Kama wageni wanataka nafasi, tumewapa nafasi kucheza kwenye ligi, wanataka pia nafasi kwenye timu ya taifa, hao wazao waende wapi?
Mm. Mm.
So ni nafasi kwa kuona kama anaweza kujituma na kuwashawishi walimu. Sisi kama taifa, mwisho wa siku tunachokitaka, kesho tukienda kucheza kombe la dunia, tukienda kucheza AFCON tukatoa AFCON, sisi kwetu tutakuwa proud kama nchi.
Mm.
Lakini kuna watu ambao walibadilisha uraia wakaja kutusaidia kufanyaje kupata ubingwa.
Mm.
Kwa tunapozungumza career ya mmoja mmoja kwa mchezaji, sasa ni yeye binafsi individual, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunataka matokeo yale ya jumla, lakini individual wao wanatakiwa kupambana kuona kama wanaweza kupata nafasi iliyokuwa bora, pengine kuwatia hata ugumu. Kwa nini hawa wazawa wafikirie kubadilisha uraia na kuiomba kuchezea hapa Tanzania?
Mm.
Kwa nini wasiombe Kenya? Kwa nini wasiombe Uganda?
Mm.
Umeona? Kwa hao wakija kuna opportunity wao wameiona ambao pengine wazawa hawajashtukia na pengine hata hawajaiona.
Mm. Okay.
Kwa nadhani
Mm. Sema hii kiepo kama imekuwa na yani na personal interest hivi kama kwenye interest inamaanisha ya Singida kwamba kuna kitu chao ambacho wamekilenga labda kukidhi ile kanuni ya ligi kuu ya wachezaji wa kigeni, kwa sababu kuonekana kwamba wana namba kubwa wachezaji wa kigeni, lakini pia licha hapo kwa hawa wachezaji wa kigeni nao umegusia ishu ya wao kuto kupata nafasi katika timu zao za taifa. Hii imekaje kati ya interest za timu yao ambayo wanaichezea Singida Black Stars pamoja na timu zao ambazo wanatokea, lakini pia na ukigusia swala la amani katika nchi zao.
Sawa, tunazungumza katika mustakabali wa football.
Mm.
Kusema kwamba ni klabu ndio ambayo inawashawishi kubadilisha uraia, kwangu mimi cha kwanza nitaona ni wachezaji ambao hawana so professionals.
Mm. Mm.
Yaani sio wachezaji ambao wangeweza, yani sitaki kuamini eti klabu ndio inawashawishi wabadilishe uraia.
Mm. Sio professional kwa maana gani kaka hapo?
Kwa maana hii rahisi kabisa.
Mm.
Huwezi kubadilisha uraia wako kwa sababu tu klabu imekutaka wewe ubadilishe uraia.
Mm.
Yaani hata mimi leo ningekuwa ni raia wa labda huko Burkina Faso, FGA TV niambie kwamba bwana, ili uendelee kupata huduma vizuri kabisa, basi badilisha uraia wako.
Mm. Mm.
Yaani hiyo sio, yani si kitu ambacho mimi ningekientertain na kukubali kubadilisha uraia. Lakini kama katika sehemu ambayo wanatoka hakuna chance ambayo anaweza kuipata kule, lakini hapa nikibadilisha uraia nafasi wanaipata, then why not?
Mm.
Sidhani kama eti kwa sababu ya kukizi idadi ya wachezaji wageni eti leo Singida wanaweza kuwalazimisha wachezaji hao wabadilishe uraia.
Mm.
Kama hiyo sababu ipo, basi hawa wachezaji ni, yani hawa naona wana uwezo mdogo sana wa kufikiria. Samahani kwa kusema hivyo, kwa sababu kama unabadilisha uraia kwa sababu tu klabu imekushawishi, basi wewe una uwezo mdogo wa kufikiria.
Mm.
Lakini kama unabadilisha uraia kwa sababu ya umeona opportunity kubwa yaweza kuweza kucheza kwenye career yako, then hiyo ni kitu kizuri, kwa sababu wako wachezaji wengi duniani wanafanya hivyo.
Mm.
Yeah.
Sawa, labda wewe ni nani ambaye unamtamani kumuona pale akizima Taifa Stars pale?
Of course kwa nature wachezaji walivyo, ukimwangalia Josephat Arthur Bada, ukimwangalia Kamara, ukimwangalia Emmanuel Keyekeh ni watu wa kazi.
Mm. Mm.
So kwangu mimi sina doubt.
Sema Arthur ni mbaya kaka.
Sina doubt kabisa, ni wachezaji wazuri. Kama watakuja wataongezeka, tuna wachezaji wazuri pia ndani, unakuwa na option nyingi.
Mm.
Ukiangalia Novatus Dismas, una Mudathir Yahya Abbas, una Himid Mao Mkami, una Fei Toto.
Mm.
Kuna hawa wakija kuongeza wanakuwa wanatoa machaguo kwa walimu.
Mm.
Kwa hiyo zamani hata ilikuwa mchezaji ambaye anakwenda bench ana nafuu, anayoingia una mashaka naye.
Mm. Mm.
Lakini kama hawa wataongezeka, of course watawapa option walimu pengine ya kuwasaidia kupunguza yale makosa, kupunguza ratio ya ubora kati anayeanza na anaingia, na pengine tunaweza tukafanya makubwa huko katika siku za usoni.
Mbele.
Yeah.
Sawa, basi tukiachana na taarifa hiyo, bado tunasalia hapa hapa nchini Tanzania, tukielekea kugusia swala ambalo kwa mujibu wa IFFS, International Federation of Football History and Statistics, ya nchini Switzerland huko imetoa takwimu kwamba kwenye ile listi ya ligi bora Tanzania bana tumepanda NBC Premier League mpaka kutoka nafasi ya 6 ambayo tulikuwepo mpaka namba 4 ila kwa mujibu wa IFFS. Pengine hii labda inaweza ikaleta effect gani?
Cha kwanza ni tukubaliane hapa, kile walichokisema sio, tunasema sio ni fact, ile ni opinion based.
Mm. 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 Mm.
Yani of course wao wana supportive items kama zile alama ambazo wao wamezicount kuipeleka Tanzania pale.
Mm.
Tunawa respect kwa sababu ni watu ambao wamefanya kazi kubwa kukusanya takwimu na kufanya hivi na kutoa zile alama. Kwa kwangu mimi nasema ile ni opinion yao kama ni taasisi ya nini?
Mm. Ya mpira.
Taasisi ya mpira, taasisi ya takwimu.
Lakini ni taasisi kubwa ile.
Of course ni taasisi kubwa.
Mm.
Kwani mara ngapi wanapingwa? Mara ngapi sana wamekuwa wakichagua mchezaji bora wa mashindano wa mwaka ni huyu, na mara ngapi watu wanawakosoa kufaa kuwa huyu, alifaa kuwa huyu. Kwa maana nakwambia hiyo ni opinion yao kwao kama wao. Lakini tukirejelea kwa ligi yetu kwa maana ya soka la Tanzania kupanda viwango kiasi hicho, cha kwanza kabisa watu wanaweza kufikiria labda mchango wa vilabu vyetu kwenye mashindano ya kimataifa. Kama wangekuwa wamebezi hapo tu, basi tulikuwa hatuna namna ya kwamba tungeweza kuwapika Afrika Kusini.
Sahihi.
Lazima vyovyote vile Afrika Kusini wangekuwa juu yetu. Kwa ukienda na hiyo nation, ya hiyo point ya kusema kwamba Tanzania tumepanda viwango kwa sababu ya mchango wa timu zetu kwenye mashindano ya kimataifa, then tusingekuwa na sababu ya kumpika Afrika Kusini. Yaani pengine huyu Tunisia ambaye kidogo tumemnyanyasa sana katika msimu huu wa mashindano.
Mm.
Timu zake zote ambazo zilipanda zimeondolewa, mbaki Esperance de Tunis peke yake. Lakini kitu ambacho watu wanapaswa kukielewa, miongoni mwa nchi ambazo zinakuwa kwa kasi kwenye maendeleo ya soka basi ni Tanzania. Kwa sababu ukiacha maendeleo ya ligi binafsi ambayo tumeona leo hii ninapokuambia, kuna mataifa wachezaji hawalipwi pesa kubwa kama ambavyo wanalipwa Tanzania.
Mm. Mm.
Hapa Afrika Mashariki hapa hakuna nchi ambayo wachezaji wanalipwa pesa nzuri kama Tanzania.
Kama Tanzania. Mm.
Hapa Afrika Mashariki na Kati hakuna nchi ambayo wachezaji wanalipwa pesa nzuri kama Tanzania. Na kuna mataifa ya huko magharibi na kaskazini tumewashinda kwenye kulipa pesa nzuri. Kwa mfano Nigeria, Ghana, Togo, Ivory Coast.
Mm. Ivory Coast. Mm.
Hawa tumewashinda sana kwenye kulipa pesa nzuri. Na ndio maana sisi imekuwa rahisi leo kuwashawishi watu kutoka Ivory Coast kuja kucheza nchini kwetu.
Mm. Mm.
Imekuwa rahisi leo mchezaji kutoka Ghana, kutoka Nigeria, ambako kwenye level ya national team wametupita, wametuacha mbali sana, lakini imekuwa ni rahisi kuwashawishi kuja kucheza katika nchi yetu kwa sababu vilabu vimeinvest na wameweza kulipa pesa kubwa sana.
Mm. Mm.
Sasa hizi ni sababu ambazo mimi naweza nikakuambia zimefanya soka letu likapanda.
Mm. Mm.
Sababu kubwa ya kwanza ni investment ambayo imefanywa na vilabu.
Mm.
Na hapa nitakwenda kutoa pongezi zangu za moja kwa moja kwa matajiri. Nikianza na Japhet Mboto Makao ambaye licha ya kuwa na misimu kadhaa tu ya ndani ya NBC Premier League, amekuwa na timu ambayo tumeona msimu huu wa kwanza kwenye mzunguko wa kwanza ameweza katika nafasi ya sita, alitoa mpinzani mkubwa sana, akionekana ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vyema sana katika mzunguko wa kwanza.
Mm. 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 Lakini akihusisha wachezaji wengi wa ndani.
Wengi sana wa ndani. Kwa investment ambayo ilifanywa ndani ya wachezaji wengi wa ndani ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanauliza toka mwanzoni kwamba wataweza kufanya kitu.
Mm.
Watu walikuwa wanatarajia kumuona yupo katika nafasi ile ambazo yupo Ken Gold, umeona?
Mm. Sahihi.
Lakini walifanya investment ambayo alitumia maarifa, alitumia pesa, alitumia kila kitu kutengeneza structure nzuri.
Mm.
Lakini pia huwezi kukosa kumtaja Mohamed Dewji ambaye amekwenda kuinvest pesa kubwa ndani ya klabu ya Simba, ametengeneza structure.
Mm.
Unamzungumza Bakhresa ndani ya Azam, unamzungumza GSM ndani ya klabu ya Yanga.
Ya Yanga. Mm.
Lakini pia unazungumza na matajiri wengine vivuli kwenye vilabu vingine.
Mm. Sawa, lakini hapo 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 nadhani pia kuna maua tunatakiwa tumpe sana rais wa shirikisho la mpira TFF Wallace Karia.
Yes. Na nilikuwa nakuja huko, umeniwahi.
Mm.
Hii nikwambia ni sababu ya kwanza. Sasa wewe unataka uniharakishe nende kwenye sababu nyingine.
Mm. Aha.
Kwa hiyo ni watu ambao wameinvest kwenye mpira wetu, ambao at least wameweza
Mm.
Fanikiwa.
Kubadilisha mpira wetu. Kwa kongole ziende kwao. Kwa watu tunapokuwa tunapiga kelele ligi imepanda, sijui imefanya nini, hawa watu huwa wasemwi sana, wazungumzwe. Yaani huo ndio ukweli. Yaani kuta mtu ana mention watu wana invest kwenye mpira wetu ni wachache sana. Lakini kwangu mimi cha kwanza labda lazima nikubali hawa watu wamesaidia kupush mpira wetu kwa namna moja au nyingine. Lakini tukienda twende kwenye shirikisho la soka kwa maana ya TFF. TFF katika msimu ambayo Rais Wallace Karia yupo katika madaraka yake, cha kwanza amefanikiwa kwenye vitu vingi sana. Tumeona tumeenda AFCON mara mbili back to back chini yake, si umeelewa? Nadhani chini yake inakuwa ni mara ya tatu kama sikosei. Tulienda 2019, tukaenda 2023 ambayo ilikuwa imechezwa mwaka jana Januari, ilikuwa 2023, tumeenda 25.
Kwenda 2000 na Sawa.
Sawa, ambayo ni back to back kwa hii mara mbili mfululizo. Kwa chini yake tumeona kuna vitu vingi ambavyo vilifanywa mabadiliko, investment ilifanywa kubwa, viongozi walijitoa kupambania soka letu linakuwa. Iko ni kitu cha kwanza. Cha kitu kingine, angalia mi project zile za football za nchi yetu. Angalia Kigamboni, angalia Tanga, angalia project za vijana ambazo zimekuwa zikitengenezwa kuhakikisha kwamba kwa namna moja au nyingine wanakwenda kukuza na kuandaa kizazi bora cha siku za usoni.
Kukuza mpira.
Kwa hiko kitu ukikiangalia kwa namna moja au nyingine, hizi project sio kila nchi na hizo project. Huo ndio ukweli. Yaani sio kila nchi ukienda kuna hizo project. Na ndio maana leo hii mimi bahati mbaya sana nasikitika kusema hili. Leo hii watu wapo bize kuikosoa kamati ya masaa 72 ya TFF, wako bize kumkosoa Rais Karia, sijui amemfungia Haji Manara, amefanya hivi. Lakini hawako bize kusema project ambazo zimefanywa na TFF kupitia Kigamboni pamoja na Tanga. Hawako bize. Leo kuna mtu ukimuuliza kuna viwanja vingapi artificial na natural ambavyo vipo katika hizo project, hawezi kukuambia. Hawezi mtu, yaani kwa mfano tumewezesha mashindano haya ya Gift ya Girls Integrated Tournament ambayo under 17 ya wasichana ambayo ilifanyika hapa nchini, JKT Queens wakiwa mabingwa.
Under 17.
Sisi tumeweza kushawishi watu tukawaambia kwa mema ya mpira wa wanawake basi njoeni hapa Tanzania wakicheza mashindano. At least watu tumeona kwamba kuna vipaji vingi vya wanawake. Zote hizo ni efforts ambazo shirikisho chini ya Wallace Karia zinafanya.
Inafaa.
Kwa hiyo hizi efforts watu hawawezi kuzizungumza, yani huwezi kuziona kuzungumza. Yani hasa hasa watakimbilia hizo efforts ambazo zinaimbwa na zinaonekana. Kwa kwangu mimi shirikisho lipewe kongole, wamejitahidi kwa upande wao, vilabu vipewe hongera, wamejitahidi kwa upande wao, wawekezaji pia wamejitahidi, ndio maana tumepata maendeleo kama haya.
Nadhani hapo pia kwa ligi za wenzetu majirani kama Kenya, Uganda, itabidi tusimame kama role model kwa wao kuwa inspire kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ligi zao zimekuwa kama hazina mvuto hivi.
Of course, ukiondoa ukizungumza miaka 10 nyuma, nazungumza hiyo miaka ya 2015, 16, hadi 17 kidogo pale, Kenya wenzetu walikuwa wamepiga hatua sana kwenye football. Ule tukatae tukubali. Wakati ule SportPesa Cup inafanyika Kenya, kumbuka ile.
Wanaleta Everton pale.
Waliwaleta Everton kwa mara ya kwanza kabisa. Sisi mara ya pili baadaye ikatokea amna amna. Sisi ndo walikuja hapa Tanzania kuchezea. Yes. Kwangu mimi niseme kilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa wakati ule, investment ilikuwa inafanywa kubwa sana. Lakini baada tu ya matatizo kutokea, baada ya hizi mamlaka na mihimili kuingilia katika mamlaka za football, mambo yakatokea mabaya, wakapata ile ban. Unajua na FIFA hawana masihara pale ambapo serikali inaingilia mpira, kwa huwa hawana masihara kabisa, kitu ambacho kikutokea.
Mpira.
Kwa sasa Kenya wanapambana ku retain ile nafasi yao ambayo walikuwa nayo kwenye mpira kwenye ndani ya Afrika Mashariki, lakini bahati mbaya ni wakati ambao Tanzania wameshapiga hatua kubwa sana.
Tushajipata hatua.
Kwa hiyo nadhani ni wao wanaweza kujifunza pia kuangalia project ambazo zipo, wanaweza kuangalia namna ya kupush vitu vyao, wanaweza tukafika huko mbele kwa siku za usoni. Yeah.
Sawa, basi kwa taarifa hiyo tunatoka nje ya mipaka ya Tanzania ambapo tunaelekea kule barani Ulaya ambapo kwa siku ya jana ilikuwa ni usiku wa UEFA Champions League ambapo michezo mbalimbali imechezwa, lakini kubwa zaidi michezo ambayo imestaajabisha na imeleta matokeo ambayo yamemsurprise kila mtu. Real Madrid anamchapa mtu 5-1, RB Salzburg anakufa 5-1.
Yeah.
What a game kutokea kwa Real Madrid chini ya Carlo Ancelotti Marquez.
Yes, Carlo Ancelotti, wakati tunaona Madrid wanapambana kucheza playoff wakiondoka kwenye list ya wachezaji ambao timu ambazo ziliqualify moja kwa moja kwenye zile timu 8.
Alizungumza kitu kimoja akasema hivi, inawezekana leo mnaniona hapa nikiwa sina naniliu, sina uhakika wa kwenda kucheza fainali ya UEFA, lakini nawakumbusha, hebu tukutane kwenye fainali pale Allianz Arena pale Ujerumani.
Mm. Mm. UEFA. Mm. Mm.
Alisema hiyo kauli na bila shaka alisema watu walikuwa wanasema "Ah, anasema kwa kujifariji," lakini Real Madrid ni kama wamejipata kwa sasa. Unajua kwa mwanzoni walikuwa wakati wanaanza walikuwa wanapata papato nyingi sana, walipitia wakati mgumu sana, na pengine huo wakati walikuwa wanapitia ni kwa sababu ya Don Carlo mwenyewe ambaye alikuwa anapitia pressure kubwa, talent nyingi kwenye klabu, ile pressure, apangwe nani, aachwe nani, namna ambavyo hao wachezaji licha of course wote wana talent, chemistry yao nani na nani wakianza anaweza kunipa kitu, lakini kwa sasa hivi nadhani ameweza kuidefine timu yake, ameweza kuidefine na hii imempa matokeo kwa siku za usoni.
Mm. Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho tuwatarajia Real Madrid katika nafasi ambayo tumewazoea mara zote kwenye upinzani wa UEFA Champions League.
Mm. Sawa, mchezo mwingine ambao ulistaajabisha watu wengi ni kati ya PSG dhidi ya Manchester City. Mpaka dakika 90 City anakufa 4-2. Game ni kama imestaajabisha wengi, watu wamechaniwa mikeka sana.
Ah, of course, lakini kama ulimfuata Manchester City akupe ushindi moja kwa moja
Mm.
itakuwa wewe mwenyewe tu ulikuwa umechagua kujiua. Of course Manchester City kwa mechi za karibuni amekuwa hana wakati mzuri sana.
Mm.
Yani kwa wale wawekezaji ambaye alikuwa ana bahati bahati sana, yani kama ungempenda kumpendelea Man City basi ungempa hasara au apoteze.
Mm.
Kwa ungekuwa na option hizo mbili, pengine ungeweza kubarikiwa, ungeweza kuondoka na kitu.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia katika ubora Manchester City katika michezo hii ya karibuni, shida sio kwamba niko wapi wana score, lakini shida kwenye safu yao ya ulinzi.
Mm.
Kwa kumekuwa na inavuja sana ile safu yao ya ulinzi.
Mm.
Unaona wameweza kuruhusu magoli mengi katika siku ya jana.
Mm.
Kwa wageni, hali ambayo Pep bado anaendelea kuipitia katika kuangalia kama anaweza kuitengeneza timu yake na ikarejea katika ubora. Yeah.
Sawa, game nyingine ambayo ilichezwa ni kati ya Feyenoord dhidi ya Bayern Munich mpaka dakika 90 Munich anakufa 3-0.
Yeah. Feyenoord akiwa nyumbani.
Mm.
Yeah. Vincent Kompany katika mechi ambazo unatamani kumuona akionyesha ukubwa wa Bayern Munich, ndio mechi ambazo zinakuumiza na unashangaa hii ni Bayern ya wapi?
Mm. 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 Anakuangusha. Mm.
Na niseme tu ukweli, Kompany amepewa status kubwa sana kuifundisha Bayern.
Mm.
Mwanzoni watu wakati wanasema Vincent Kompany amepewa status kubwa kuliko timu, wengi walikuwa wanahisi wanakosea, lakini watu wanaosema hivyo pia wana nafasi yao, kwa sababu unapokuwa Giants kwenye soka la Ulaya alafu huwezi kupoteza mechi kirahisi kama hivyo.
Mm. Mm.
Feyenoord amekufunga basi at least wakufunge 1-0.
Mm.
Tuseme basi ulipoteza kwa bahati mbaya, lakini unakula chuma tatu na wewe unafahamu ni Giant. Sasa una kazi kubwa sana katika mchezo wa pili kuhakikisha unafunga sana.
Mm.
Kwa ni vitu ambavyo wao wanapaswa kuvikumbuka, wanapaswa kuvielewa kwamba Bayern ni timu kubwa na sio timu ambayo inapaswa kupata matokeo ya aina hayo.
Mm.
Yeah.
Sawa, tumalizie na mchezo kati ya Arsenal dhidi ya Dynamo Zagreb. Arsenal anafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Tumalizie huu kiepo.
Arsenal Mikel Arteta. Ukiwasikia mashabiki wa Arsenal wanasema mwaka huu wanataka kuwa machampions wa UEFA, lakini ukimwangalia Mikel Arteta anavyochechemea, huyo Dynamo Zagreb ulikuwa unakuwa unampiga kuanzia goli 5 hivi na kuendelea, na anakuwa anaenda kupumzika.
Mm. Mm. Kama gari ya mkokoteni. Mm.
Kwa hiyo leo umepata matokeo hayo magumu.
Mm.
Je, kesho unakucheza na mtu kama Sporting CP?
Mm.
Sijui unanielewa na kitu ambacho najaribu kukuambia.
Mm.
Leo unakwenda kucheza na klabu kama walivyo labda tuzungumze hawa magiant sasa.
Mm. Kama Real Madrid labda.
Umepewa Real Madrid, umepewa FC Barcelona, utaweza kutoboa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Arsenal na Mikel Arteta.
Ni ngumu sana. Mm.
Japo wanapata matokeo katika nyakati kama hizi, lakini bado huioni timu yake ambayo inaweza kukupa ile hamasa kusema yes, this is a team that you need to watch.
Mm.
Yeah.
Mm. Sawa basi, na kuna michezo mingine ambayo ilichezwa ilikuwa ni kati ya Sparta Praha dhidi ya Inter Milan ambapo Inter Milan iliibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini pia mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya AC Milan dhidi ya Girona. Tumalizie na huu kipo wa mwisho kabisa. Milan dhidi ya Girona, Milan anafanikiwa kuibuka na goli 1-0. Ni mchezo ambao ulikuwa bora sana kimsingi.
Girona hawa wakumaliza top 4 kwenye La Liga msimu uliopita.
Mm.
Girona wabovu sana katika msimu huu ambao wamekwenda kucheza Champions.
Mm. Mm.
Natamani hata ile nafasi ya Girona angechukua hata mtu mwingine kwenye Champions League.
Mm.
Pengine kungekuwa na ushindani wa hali ya juu sana. Pengine labda angeenda Villarreal, pengine angeenda Sevilla, labda at least mambo yangekuwa tofauti.
Mm. Mm. Kidogo angeachana.
Lakini Girona nadhani ni pia wameondokewa na baadhi ya wachezaji muhimu sana kama kina Savinho ambao Manchester City walikwenda kuchukua wachezaji, kwa sababu unajua Manchester City na Girona wako chini ya mwavuli mmoja, na hiyo inaumizaga sana kwa sababu watu wengi tulitarajia hilo kwamba endapo ligi ikiisha basi lazima Man City atakwenda kuvuta wachezaji pale. Nadhani walikuwa wana msimu mzuri, walikuwa na msimu mzuri msimu uliopita, ni one season wonder. Msimu huu hawana msimu mzuri. Kwa hiyo huwezi kuwa count katika competition kubwa ambayo pengine watu walitarajia wataionyesha katika msimu huu wa mashindano. Yeah.
Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tunafikia tamati katika Sports Recap kwa siku ya leo ya Januari 23. Nipende kukushukuru wewe mtazamaji wetu ambaye bado umeendelea kutuamini sisi FGA TV kuhakikisha kwamba tunakupa kile kilicho bora zaidi kuhusiana na masuala mazima ya michezo, lakini nakukumbusha tu kwamba huu ni mwaka mpya 2025 na sisi kama FGA TV tunakwambia hili ni chimbo jipya. Kwa hiyo kaa kitaalamu, kwa sababu vitu vingi ambavyo ni vizuri ambavyo ni bora pia vinakuja hapa hapa kupitia FGA TV. Nikushukuru sana. Mimi naitwa Victor Lusega, nilikuwa na Kepo Benedicto ambaye yeye amekupitisha katika uchambuzi wa matukio yote ya kimichezo ambayo tumeyajadili kupitia Sports Recap kwa siku ya leo. Nikutakia wakati mwema. Bye bye.